Life after retirement can also be very expensive ikiwa hauna hela. Labda ulikuwa umezoea katika employment yako, ulikuwa uko na insurance ya gari, uko na insurance ya medical, wewe na familia yako. Ukishatoka jiulize, je, utaweza kuendelea katika yale maisha?
Wave Beats Music.
Yaani harufu inakaa nzuri sana, nasikia sukari sukari, lakini tuko wapi? Karibuni sana katika Tubonge Bila Kiki. Yaani tuko katika episode, lakini leo tuko katika mambo ya kupika, kutayarisha keki keki hivi mautamu. Yaani ukituona yenyewe tunakaa utamu, na pia tuko ndani ya utamu tamu. So tuliambia katika Tubonge Bila Kiki hapa ni kufundishana, kuelimishana, kusaidiana, alafu pia tunajengana kiimani. Lakini leo tumekuja kufundishana mambo ya kupika na pia mambo ya kuongea mambo mengi sana ya ukiretire unafanya vipi ama ukiretire ni nini umejipanga vipi. Manake leo tumepata mama ama tunamuita Madam Jane Mbolonzi, atakuja tufundishe mambo muhimu sana huku akitufundisha jinsi ya kupika. Manake hapa tuliambia ni business, relationships, alafu healing na reconciliation. Madam Jane, karibu sana katika Tubonge Bila Kiki ili tuweze kufundisha watu jinsi ya kupika na tuweze kuongeleshana na wao. Karibu sana katika Tubonge.
Asante sana. Asante sana Sharon.
Sawa, ningependa ujiintroduce rasmi, maana wanakuona na smile, wengine bado hawajui ni wa wapi na nini unafanya biashara.
Yeah. Sawa.
Karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Jane Mbolonzi and biashara yangu ni Albrette Designs na huwa tunajihusisha sana na kutengeneza keki for all occasions, birthdays, weddings, bridal shower, baby shower, any function that mtu ako nayo, ruracio zote at least tunafanya hapa.
At least mimi nimeona ka cupcake hapa wenye ambao wanashangaa ni nini tunaongelea.
Donut.
Unaona na kaka donuts kako na ka design. Maana tukaenda kwa duka tunajua zenye ziko very simple.
Yeah, plain, yeah.
That's very good.
Asante.
Sawa, biashara ya keki ilianza aje?
Biashara ya keki ilianza kitambo wakati nilikuwa bado nafanya kazi. Nilianza tu kidogo kidogo over the weekend kazini, over the weekend najikeep busy because pia hiyo ni kitu nilikuwa nimesomea katika college.
Okay.
Yes.
So it's part of your passion.
Yes, it was part of my passion.
Passion.
Yes.
Okay. So leo natuandalia tunaanza na vipi? Manake natamani sana nataka kujua kubake. Yaani niko na nataka kujua kulala. Tunaanza vipi?
Leo tutafanya just a little bit of some cupcakes.
Okay.
At least hizo zitachukua muda mfupi.
Okay.
At least tukoroge koroge alafu tuweke kwenye oven. Ndio at least by the time tukitoka hapa pia uonje cupcakes.
Na kama mimi wanaongelesha lakini nasikia utamu wa sukari. Najibamba sana. So utaniambia pia tunaanza ndio tuanze rasmi wakati tukibonga.
Usijali, usijali.
Maana niliwaambia katika show yetu ya Tubonge Bila Kiki ndio tunaongea mambo ya biashara, mambo ya mapenzi, relationship zote, si mapenzi peke yake.
Yeah. Yes. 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 Yes.
Alafu pia tunafanya hiyo healing na reconciliation. Lakini leo nimewaambia watazamaji tunafanya biashara.
Yes. Yes. Biashara.
Biashara na kufundisha. Sawa. Wewe ndio uwanja ni wako.
So katika upishi wa keki, jambo la muhimu kwanza ni kuhakikisha ingredients zako zote ziko tayari.
Okay.
Lazima uhakikishe umepima ingredients zako kulingana na ile recipe ambao unafanya. So kama kuna sukari, umejua kiwango cha sukari ni ngapi, pima sukari yako iweke tayari.
Okay.
Kama ni margarine unatumia, pima margarine yako, weka tayari. Kama ni unga, kama sasa unga wetu tushautayarisha, tushausieve, unga wetu uko hapa.
Okay.
Kama ni mayai, mayai haya hapa.
Na mayai lazima yawe idadi sawa na unga ama?
Yes. Inategemea recipe yako.
Oh, okay.
Inategemea recipe yako vile umetengeneza.
Kama leo tunatengeneza recipe ya?
Lakini the basic recipe huwa ina ratio ya 2 to 1 to 1.
Hiyo tu ni just simple.
Oh, just simple.
Meaning that unaweza tumia kama maybe 2 cups of flour, 1 cup of eggs, 1 cup of margarine, 1 cup of sugar. Hiyo tu ni just a normal basic recipe ambayo hata mtu yoyote nyumbani anaweza tu kutengeneza.
Oh, just general. Oh. Okay. Ifanye. Okay.
Lakini katika recipes huwa tuko na nyingi za aina nyingi and so on. Lakini kwa leo tutafanya tu hiyo just a simple one ya hiyo ratio ya 2 to 1 to 1.
A simple one. Yaani vile unasema inakaa yaani baking imekaa ni passion, yaani umeifanya sana.
Ah, kabisa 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 kabisa.
Okay.
Hata nikiwa mdogo mamangu alikuwa ndio alinifanya nikakuwa na hii because alikuwa anapenda sana mambo ya kupika.
Ya kupika.
Sasa tungepika tukiwa na yeye nyumbani.
Eh.
So baadaye nikaenda pia kuiendeleza.
Kuendeleza.
Yes.
Haya, sawa. So tunapasua wapi?
So hapa tutawasha, so umeona vile inawashwa, ndio tuweze kukoroga the margarine and sugar.
Okay.
Na katika pia upishi wa keki kuna very many methods of baking.
Okay.
Kuna creaming method kama sasa hii ni creaming method, kuna all in one mixtures, kuna melted mixtures, no, kuna rubbed in mixtures.
Creaming. Okay.
Mixtures ziko nyingi sana.
No, okay.
But hii tunafanya hii basic one ni creamed cake mixtures.
Cream. Okay.
Okay. Ambao sasa unaanza kukoroga sukari na margarine mpaka zishikane vizuri kabisa before uanze kuongezea vitu vingine.
Na margarine pamoja. Okay. Kuongezea.
Yeah.
Okay.
So unaweza kuwasha hapa.
Okay. Hapa imekuwa tayari.
Imekuwa tayari.
Yaani, ehe.
Sasa next ni mayai.
Lakini process huwa naiogopa kwa sababu sometimes we can pasua moja ama moja ikuwe nzuri alafu zingine zikuwe mbaya mbaya.
Sasa that's why ni vizuri unapasua kila moja kando kando.
Wow.
Ndio ile itakuwa imeharibika uweze unaenda hasara sasa utafanyaje?
Maanake waendaga hasara double.
But it's always good kununua mayai pale unajua kuna high turnover.
So it means
Yani at least watu wananunua mayai sana.
Also uko na mtu wako wa contract.
Ah, yeah, niko na kama several.
Maanake ndio nasema unaenda kwa mwingine.
Wakati huyu hana, unaenda kwa mwingine, yes.
So I want to uambie mtazamaji cause mi nimependa your stuff tayari. So but sijui wengine watakupata wapi cause where you located ama watakupata wakikuhitaji.
Okay. Okay. Tuko located Mtwapa. Hapo tu nje ya gate ya Kari. Kuna very new long flat inaitwa Times Apartment. Tuko hapo ground floor. Mtu akifika tu pale ataona tu Albrette Designs. Tumebrand Alisa duka letu pale. Mtu akifika tu pale ataona hiyo nini?
Nani duka.
Ataona duka letu, yes.
And then you also mentioned kwamba pia unafunza wanafunzi.
Yes, pia huwa tunafunza young bakers, aspiring bakers. Pia tuko na classes za those experienced bakers, maybe wanataka kujiendeleza in maybe a certain field, maybe wanataka kuimprove on their deco.
Okay. Deco, okay. Oh, so yafanya baking, decoration.
Yes, we also yeah, baking and cake deco.
Oh, hizo ni two things tofauti.
Yes. Yeah, those are two things because sasa this is baking. Saa zingine utapata mtu anataka kujua just baking only.
Oh,
Hataki kujua kudecorate.
baking on.
So that
Okay, tumeona kama hii sasa hii ya nyuma yenye umedecorate, baking and decoration.
Yes. Yeah. So ule kama saa zingine pia tunapata watoto. Watoto wale wako na interest ya kubake, wanaletwa na wazazi wao.
Okay.
We teach them how to do cupcakes, some small cakes, cookies pia.
Okay.
At least wanakuwa na hiyo experience, yeah.
Wanakuwa experience.
Na kuna mwingine anataka kujifundisha kubake na pia kudecorate cake.
Decorate, okay.
Yeah, so it's open for everyone.
And your number?
Ama saa zingine utapata wanawake, maybe mtu amesha retire, ako nyumbani, anafikiria kitu anaweza kufanya, maybe akitengeza tengeza vitu kidogo kama hizi pale pale mtaani ataweza kuuzauza.
Kuuza.
So wale pia wanakaribishwa.
Oh. Oh.
Yes.
And your number maybe how can someone reach? Maanake wengine watakuwa haoni Tubonge ama mwingine atashare na link like, niliona show fulani kulikuwa na madam pale anafanya baking vizuri sana, ni mama anajulikana.
Ah, yes. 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 Okay.
Yes.
My number is 0722 66 9109.
Okay.
0722 66 9109.
Haya, Umejua place to be, unataka kufanya baking, unataka kufanya decoration kwa watoto pia.
Yes.
Such a privilege.
Yes.
Watoto wadogo wanataka kufanya baking lakini hawajui wapi.
Yeah. Yes.
Because I think in schools walitoa hizo activities.
Zimeanza kurudi kidogo through CBC.
Zimerudi, eh?
Yeah, through CBC.
CBC. Aya, kabla aende shuleni mlete hapa so that anajua akifika shuleni anakuwa the star. I think hizi nimemaliza.
Yeah, hizo umemaliza.
Yes.
So tunataka at least tuanze kuweka hapa one egg at a time.
Turudishe hapo tena. Okay. There you go.
Sawa. Sasa tuongeze speed kidogo.
Maana yake mimi nilipelekwa huku nikafanya mixture, nikachanganya changanya vitu. So hiyo process inaitwa vipi?
Mixing.
Oh, mixing. Haya.
Yes.
Na hii ni gani sasa?
Sasa ndio tumeweka flavor.
Nimeona limau.
Lemon zest na hiyo juice yake kidogo.
Ehe. Okay.
Alafu tukaongeza na flavor kidogo ya lemon. Sasa ndio tunaichanganya, ichanganyike vizuri.
Okay.
Alafu sasa ndio tuweke kwa hizi cupcake cases.
Yaani nakwambia ukiona hapa karibu na inakaa unaweza kuikula. Unaweza inakaa color nzuri imejichanganya changanya vizuri sana. So maybe you share your background, your career.
Yes. Okay. Now, professionally, I am a teacher. My undergraduate nilifanya Bachelor of Education, Kenyatta University, Home Economics.
Okay. Oh, okay.
Sasa ndio baada ya college nikafundisha.
Eh, eh.
Nikafundisha high school.
Ehe.
Na nikiwa bado nafundisha kwa vile pia nilikuwa napenda hizi mambo sana.
Eh.
Nikawa pia na lecture katika college, utalii.
Okay.
Kufundisha nimefundisha St. Teresa's Girls na Sheikh Khalifa, Sheikh Khalifa bin Zayed.
Okay. Sheikh Khalifa. Ah, both ziko Mombasa.
Yes, both ziko Mombasa.
Ah, yes.
So I taught for 17 years.
Wow.
So ukiwa tu bado nafundisha na katika ile hali ya kuwa najaribu kufanya zile vitu napenda pia. I also enrolled for a master's in hospitality and tourism.
Oh my, wow.
Napenda sana mambo ya hospitality.
Ehe. Hospitality. Hospitality is good.
I really love.
Eh, eh.
That's why I think I also love traveling.
Eh, hospitality. Hospitality ni nzuri.
Yes. So that at least nikawa pia niko na at least naweza sasa pia kuenda kama sometimes I do trainings kwa hotels.
Kwa hotels you can go and train them.
Yeah, because of what now I used to do, especially mambo ya maybe hygiene and sanitation, nutrition, na vitu kama hizo.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
We, kwa hivyo umeiva sekta zote zote.
Ah, niko na nimesoma.
So I just imagine from teacher to making. Kani okay, zote zinaenda department zote za kufundisha because you're having student that unafundisha.
Yes. Yes.
So ukiulizwa saizi, can you go back to teaching again?
No. Okay, I still teach here, but yeah, I still
No, teaching ya darasa ya kushika kalamu mwambie like hivi.
no.
Kwa nini umesema no haraka hivi?
Si haraka. Okay, unless maybe now I'm lecturing.
Okay.
Unless now I'm lecturing, but not kama ati high school. No.
So uliretire?
Kama high school, yeah, hapo hapo niliretire. But I'm open to lecturing.
Eh.
Sometimes I'm called to go and have talks with students, maybe you're about to graduate, vitu kama hizo.
Okay. Okay.
Hata pia nangojea Utalii College, sijui serikali wamepanga vipi.
Eh,
I'm waiting for the Utalii College that our president is going to open.
eh. I think in Mombasa, Kikambala ama it's where?
Bado, yeah, it's actually in Vipingo.
Vipingo, yeah, and I heard of it.
Vipingo. At least that one, because I still have the passion.
Eh,
I don't mind now going to pass more knowledge to those students.
yani mwalimu, eh, that's why once a teacher, forever a teacher, always a teacher.
Oh, yeah, I think when you're a teacher, you are a teacher. Once a teacher, always a teacher. Yes, exactly.
That's unique. Eh, mpaka naona unajipigia debe. Haya, mwenye umesikiza tafadhali na wa serikali, eh. Madam Jane ako hapa, ako tayari, ako ni passion, si ati anafanya kwa sababu ya hela. Hela ikuja, lakini pia passion.
Yeah.
Unajua hakuna kitu tunafanya bila pesa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
So I think mambo ya retirement, speaking of which, because huwa nafikiria watu wengi some wana retire lakini hawajajipanga, but wewe naona umejipanga. So how did it start?
Ah, mimi. I think for me ilianza kama mchezo, but I think also the realization that When I was still teaching at St. Teresa's, at some point niliona watu wakifutwa. I was like, sikuwa nimewahi kujua kuwa watu wanafutwa because somehow my parents, I'm blessed, they were just working.
Oh.
So I never got to really to see that.
Yeah.
Sasa nikashtuka. Kumbe watu wakiwa kazini pia wanafutwa.
Unafutwa, ndio.
Sasa nikajiambia tu, then I had a small talk, nikajiambia, ay, kumbe when you start working is when you start to prepare yourself for retirement.
Very true. For retirement, yes.
You understand? When you start working, also start preparing yourself for retirement.
Ndio. For retirement.
So when I started working, then I realized that, then I was like, oh, by the way, it was like 2 years fresh from college, working.
Yeah.
Then you see, I decided to start.
To start, okay.
So I started by stitching.
Okay.
I'm a designer.
Oh, no wonder jina inakuwa Albrette Designs.
Yes, Albrette Designs.
Oh, so it stand for zote za kudesign nguo zote.
Yeah, yes. In college I did garment design, clothing and construction.
Okay.
So when I started, first of all, and then you know that those are things I used to teach in home science.
Okay, home science.
So I actually started a small business where we were staying in Kiembeni to stitch.
Okay. To stitch.
Yeah. So nikiwa free wakati niko kazini, badala ya kushinda staff room unatia gumzo bure, me I'm busy designing my clothes, maybe cutting fabric.
Hizo. Okay.
Then nikienda nyumbani naenda nashona.
Okay. Nisema kwa nazipeleka wapi?
Nilikuwa na wateja. You know, you start with family.
Oh.
You start with family, you start with friends.
Jamani.
Mtu anakuona kwanza I used to design in fact my own. So mtu akiona, "Hey, madam, hey, hii nguo si ni smart sana.
Okay. Ngome.
Ulishonewa na nani?" Naambia mimi ndio fundi.
Then okay. Ambao I think that's
Sasa ukishaambia mtu mimi ndio fundi, anakwambia, ah, basi enda ununulie material, nataka something similar.
something similar.
Yeah.
Oh.
So that is what I started with actually before I even got into cake.
To baking.
I used to stitch, hata nikaanzisha biashara hapo hapo Kiembeni where I used to stay.
Kimbeni.
House number 2517, sijawahi kusahau.
Usahau so
Nikajenga kibanda changu hapo, nikaanza kujitayarisha for retirement.
kushona kwako.
So nikatafuta fundi sasa. I took one of my sister-in-law na fundi.
Okay.
Nikaweka sasa pale. So nikitoka kazini jioni nawaletea zile nguo labda nimekata, hawa waendelea wanashona, mi nikienda zangu kazini.
Wao waendelee kufanya final touch. Ukienda Yeah, 'cause unaona kama we saizi umejipanga vizuri.
Hivyo hivyo polepole.
'Cause saizi in fact ukienda tuseme ports ama situation nyingi, unapata kwamba kuna watu vile umesema watu wanafutwa ama mtu amefutwa ameambiwa retirement.
Yeah. Yes.
After one year kasikia tunaenda matanga mtu fulani amefariki.
Yeah, very true. Very true.
What do you think maybe might be the problem ama
A lot of times preparation. A lot of times preparation.
okay.
Mtu hajaji prepare psychologically, mentally.
Okay.
So ile ukiambiwa haya, kazi imeisha, nenda nyumbani, hujui utaanzia wapi. But I think pia mimi niliona from my parents.
Okay.
Actually, both of my parents were working.
Okay.
But even ile wakati walikuwa wakifanya kazi, they had small things that they were doing.
Kazi, yeah? Oh, business, side hustle, yeah.
Kwanza kama like my dad, hata alipata golden handshake. My dad used to work with Posta.
Oh, wow.
He's late now. Alipata golden handshake when Posta were giving people golden handshake.
Okay.
Akadecide, actually he retired when he was around 45. Akasema, because he had already so many other things he was doing. Kwa nini akae mpaka, is it 55 or sijui 60?
Yeah. But then your age though, I'm not sure ni 55 ama ni 60.
Yeah, 55 or 60.
Yeah.
Akadecide aende zake nyumbani.
Okay.
Because already he had so many things that he was doing.
He was doing.
Mpaka alikuwa anaona, saa ingine kazi, unataka weekend ifike, unataka weekend ifike haraka huyo avuke feri.
Yeah, kwa 8 to 5. Ukimbia uangalie. Angalie vitu zake.
Avuke feri aende kuangalia kazi zake. Same thing to my mom.
Okay.
My mom was also working here in Mombasa. Then hata yeye akija kukaribia around 50 akadecide, hey, hapana, amechoka na Mombasa.
Hata amepewa chance.
So she moved to a station near our place, Buda Forest, because she used to work with the Ministry of Environment and Natural Resources.
Okay. Okay. Okay.
So akaenda pale, akajiambia sasa yeye atakawe anatoka nyumbani akienda kazini as she prepares herself. So I think hiyo pia ilinisaidia pia mimi kuona sio lazima.
Ili ilisaidia.
Sasa ile si lazima ungojee mpaka ile time ya retirement ndio retire.
The time ya retirement. Okay.
Though you can still do other things when you're still in employment as long as haikutatizi kazi yako.
Aha. Na kazi yako.
Ile kazi yako ya mwajiri wako unafanya. But at least ukiwa na jambo ambalo unafanya, ili hata ukija ukiretire, you're not starting afresh.
Okay. Afresh, it's something.
Sasa watu wengi husumbuliwa na hiyo.
Okay.
Like juzi I was sharing with another friend of mine, a lecturer. Akaniambia vile one of their colleague aliacha kazi, ndio akaenda kuanza biashara.
Tena biashara, okay.
Yes, he had all the capital. Umeelewa?
Ndio.
And all the ideas, exactly, of what alikuwa anataka kufanya.
Ideas ako nayo, lakini sasa anaanza which fanya. Yeah, okay.
Ushaelewa? Na alijua when you have money, at least getting personnel to assist you is also not hard.
It's very easy. Yeah.
It's very easy because capital is there.
Because capital is there.
But sasa pale alianza kuanza biashara, ni shamba alikuwa ameshanunua kitambo, lakini alikuwa hajakaa pale.
Yeah. Ah. Okay.
So the people there felt some hostility, na nini. So waliweka zile machinery pale, vitu viliibiwa ibiwa, and let me tell you that mzee within 2 years he was gone.
Because business anakuja He was gone.
Because unaweza imagine hiyo pesa yake yote, millions of money, amekuja ameweka pale.
And then ghafla imeenda.
Ushaelewa? And then ghafla imeenda. Of which maybe I was just thinking, ikiwa labda ingekuwa ni jambo alikuwa ameshaanza kitambo, hata wale pale wangekuwa shamzoea.
Happened. Ingekuwa wangekuwa wamemzoea and then, actually.
Ehe, ushaelewa? Hata wale watu wa pale wangekuwa shamzoea, sema, "Oh, ba mzee ni wewe umekuja."
Ni umekuja.
Ushaelewa?
Sasa wanashangaa.
Sasa hakungekuwa na ile hostility.
Very true.
Ama saa zingine unapata mtu ameretire, ameenda nyumbani, ndio sasa unaanza kutafuta urafiki pale pale nyumbani, pale mtaani.
Ah. Hapo kwa mtaani hivyo.
Ushaelewa? We labda ulikuwa ukikunywa Scotch whisky.
Unakuja kuna mnazi.
Huko nyumbani watu wanakunywa mnazi. So you know that's blending and so on.
Mnazi. By the way, it is so
You can actually get frustrated. You can actually get frustrated.
ni kweli.
But once you start something even before, huwa ukijua by the time I'm retiring, there's this I want to go and do.
And do, yeah.
Then it becomes very, inakuwa tu like a smooth transition.
Very easy. Transition.
By the way, when I was still working, I remember my employer was under, we had the Retirement Benefit Authority, RBA.
Yeah. RBA, yeah.
RBA used to have seminars at White Sands almost every now and then.
Okay. Okay.
And we would be asked pale kazini, how many want to attend that seminar? Let me tell you, I used to be number one.
Yeah, kwenda. Lakini I know we're very busy.
Yes. I used to be number one, wanting to attend those RBA seminars to learn and know by the ukija ukiretire unaenda wapi.
To learn. Unakwenda wapi?
Na hizo semina mimi naweza kusema pia zilinisaidia sana sana sana.
Saidia. Because I'm sure katika seminars si also wanafundisha mambo maybe ya life, health insurance. Which I think watu wengi huwa wanachukuliaga mchezo ama.
Yes. Wanafundisha vitu vingi sana. Yeah.
But I need to tell someone there mwenye maybe right now ako very comfortable with 8 to 5 a.m. job, 8 to 5 p.m. job, that maybe haijaingia na maybe ako almost to retire.
Yeah.
What can you tell that person?
Yes.
Anakusikiza.
It's very important when you're still working.
Yeah.
Just know wewe uko pale because you are just, it's like your chair is just there. But the minute you leave that chair, actually you're going to be replaced. As soon as you just go like this, you're going to be replaced.
Very true.
So once you start planning yourself, where you're going to be your next step, it's very important. Regardless of what you feel you can be able to. Kama labda ni passion yako utataka kuiendeleza, ni sawa. Kama labda ni investment zako umeweka, maybe ni property, maybe ni shares katika stock market, whatever it is that you feel you can be able to do, huwa ni vizuri sana kuanza na mapema, so that by the time unatoka kwenye kile kiti, utakuwa angalau uko na pahali ambapo unaweza kwenda ukaendelea kufanya vile ulikuwa ukifanya na ukaweza kujikimu katika maisha yako. It is because my life after retirement can also be very expensive ikiwa hauna hela. Labda ulikuwa umezoea katika employment yako, ulikuwa uko na insurance ya gari, uko na insurance ya medical, wewe na familia yako. Ukishatoka jiulize, je, utaweza kuendelea katika yale maisha? So ni vizuri kuanza kuweka ile mikakati na mapema, uwe ukijua hata nikiwa pale nyumbani hutakosa pesa za kuona na maybe na wale wazee. Wakati huo ukiretire ndio utapata watoto wa wenzako pia wanaolewa, wanaoa. Harusini utaenda na nini kama hujajipanga? Zawadi pia utataka pia, yeah.
Very true. Unafaa kupeleka.
Wakati huo ndo labda pia unaanza kuoza watoto wako, utataka kuita wenzako, si ndio? Muende nao pamoja. Everything you'll find you need capital. We mwenyewe pia wakati wa uzeeni ndio maradhi nayo hutufuata.
Very true.
And just speaking of that, ndo nimekumbuka.
Ushaelewa? Yes.
I think alafu speaking of that, that inamaanisha watu wengi siku hizi hawapendi kuchukua insurance.
Yes. Watu wengi sana hawapendi kuchukua insurance, but it is very important.
Kuchukua insurance. Mm.
Hata kama utachukua insurance ya medical, umeona?
Mhm. Mm.
Hata pia siku hizi kuna insurance paka za mazishi, to cover you that time when you are dead. Because you don't know by the time you are getting there, hela utakuwa uko nazo ama utakuwa hauna.
Wajua umesema hivyo? Eh, eh. Wajua hiyo vile umesema, that's the favorite part ya Njenga, anasemaga unajua sote ni marehemu watarajiwa.
Eh? Eh? Kabisa. Sote ni marehemu watarajiwa.
So anapenda kukumbusha. Sasa umesema hiyo ya mazishi, ai, mbona wewe na Njenga mna rhyme?
Yes.
Ni mnataka mnatuombea nini?
Sote ni na hakuna mtu anajua wakati wake utafika lini.
Eh, eh, very true.
Ushaelewa?
Mm.
Zamani tulikuwa tukifikiria wazee ndio kufa. Lakini siku hizi si unaona hata watoto wachanga, watoto wadogo, umeelewa?
Very true. Yeah. Mm, mm.
Watu hata hawajafika 50, watu hata hawajafika 40, hakuna age ambayo mtu hawezi kuacha dunia.
Yeah. Mm. Hakuna age. Inatolewa.
Lakini ukiwa ile angalau umejitayarisha, ule mzigo unakuwa ni mdogo kwa familia yako.
Mm. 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 Kwa familia.
Alafu pia kuwa close na family, it's very important when people are working.
Mm. Okay.
Very, very important. Manake mara nyingi utakuta, sasa ingine utapata wababa wengine wanasema, "Ah, nimeretire, nimeenda nyumbani, nimejipata niko peke yangu, mama sijui ameenda."
Mm. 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 Eh,
Lakini saa ingine wanasahau kujiuliza, wakati ulipokuwa na nguvu, ulikuwa unashirikiana nao?
nashirika na wao kweli.
Because wakati mwingine utapata watashirikiana labda sana na wenzao wale wa kazini, nini.
Wa kazini.
So ni muhimu sana ile kubalance.
Eh.
Na ni kwote, yani either ni kwa wazee ama, okay, ni vile wamama mara nyingi watakuwa na vyama.
Eh. Chama. Chama ni chingi, wamama wako na mavyama vingi.
Kama mimi niko kwenye vyama vingi vya nguvu. In fact, we even have investment.
Eh, eh. In chama.
We have investment as chamas.
Okay.
At least tunajijenga, tunajisaidia.
Mm. Mm.
So pia kwa wanaume pia hiyo ni muhimu sana.
Mm. Ni muhimu.
Well, at least pia wako na wenzao wanajua in case nikija nikiretire, hata nikikupigia simu utaona simu yangu utoroke, seme huyu naye ananisumbua.
Mm. Mm. Useme huyu ananisumbua.
Kama I think there's a nini that used to go on with I don't know if it's Bitange ama ni nani.
Mm.
Alikuwa anasema alipokuwa kazini alikuwa anapata simu nyingi sana, kila saa simu, simu, simu.
Mm, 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 mm.
Lakini baada ya kuretire, no one calls.
No one called. I think 'cause your service at that time haihitajiki.
Ya service yako haihitajiki pale kazini, lakini unaona huku nje ukiwa umeweka a social structure, ile wanaita sasa social capital that is important, utapata hauta get lonely.
Lakini hivi kazini. Eh. Ah. Social Eh. Kwa hivyo wazee waanze kwenda sherehe.
Eh? Eh, hata sio lazima sherehe. Si lazima sherehe, hata kanisani.
Wazee wapige sherehe. Eh.
Hata kanisani kama sisi wa Katoliki.
Madam Jane, mbona hutaki wazee wapige sherehe?
Wale wanataka kupiga sherehe wapige sherehe, sio vibaya pia.
Sio ndio social life?
Eh, social life.
Ama lazima tuende ya jumuiya?
Unaweza kwenda ya jumuiya kama wewe ni watu wa St. Joseph CWA.
Watu wazee wengi wanapenda ile
Eh, na kama pia ni wale wa sherehe, watu wa chupa chupa pia, piga piga chupa, labda hiyo ndo social life yake.
wapige au labda ndio social life. Lakini unajua Bertu, speaking of that, nataka unirekebishe.
Eh?
Do you feel hii nataka kubonga bila kiki, maana tuliambiaga katika Tubonge Bila Kiki tunafundishana, tuelimishana, afu pia tunajengana kiimani.
Eh. Yes. Yeah. Yes.
Na usitaki kupigwa mawe, nataka kuuliza.
Mhm.
Do you feel, maanake huwa ina happen sana kwanza watu wameretire, wana avoid sana watu wa kanisa, but they rather to go out and spend time watu wenye wanapiga sherehe na wao, kwa sababu they feel like going to that church circle ni watu watawajudge.
Mm. Yes. Uh-huh. Uh. Uh. Uh-huh. Uh-huh.
Ameretire, huyu hajajenga, huyu ako vipi? So ana prefer wacha niende kule kwa sherehe kwa mnazi, manake we are all in the same level.
Uh. Mm.
Do you think ina happen alafu ina affect mtu, ndio maana huyo mzee analewa sana? Maanake unapata mzee ako retire anashindaga akilewa sana, kwa sababu penye anaenda kwa kanisa ama mahali fulani hakuna ile upendo, but pale kwa kanisa watu ama mahali wanamjudge.
Mm. Mhm. Mm. I think ita depend na mtu individually.
Mm.
Ita depend na mtu individually.
Okay. Mm.
Kuna wale mtu ataretire ndio atakuwa sasa baba wa kanisa.
Mm.
Because sasa ako na time nyingi, atajihusisha sana na mambo ya kanisa.
Okay. Ya kanisa.
Ama mama wa kanisa, utasikia kila saa, "Ah, huyu mama kila saa yuko kanisani.
Ako kanisani.
Huyu mama kila saa yuko kanisani."
Mm.
Sasa ina depend na watu individually. Kuna wale sawa watajiingiza sasa
Okay. Mhm. Sherehe.
katika pombe. Because sasa ukiamka asubuhi, ikiwa huna jambo la kufanya, wajua utatafuta kile kitu kinakupatia starehe, kile kitu kinakufanya yani roho yako unasikia, ni mimi, ni mimi, utaenda huko.
Okay. Mm. Starehe. Mm. Unaenda vizuri. Okay.
Ushaelewa?
Mm.
Ikiwa unaona Wewe unapenda maybe kwenda kanisani, utajikuta kwa sababu uko na a lot of time, utajihusisha pia sana na mambo ya kanisani.
A lot of time. Na mambo ya kanisa. Okay.
Ushaelewa?
Okay.
Ikiwa wewe labda pia unapenda mambo ya party party sana, kila pahali pakifunguliwa, hiyo ndio inakupatia furaha. Utajikuta pia unaenda kule.
Unaenda huko. So I think it's individual person, not that.
It's individual. Me, I think it's individual.
Yeah.
Yeah, it's individual.
Oh, sawa. Hii tunaacha ifure ama
Hapana, hapana. Hii sasa tunafaa kuiweka hapa kwa mikebe ndio sasa tuweze tukaiweke kwa oven.
kwa Na mikebe lazima tuweke ni Blue Band ama nini kwa ndani?
Ah, ni kidogo tu ya kushikilia, lakini these are hazishiki nini?
Oh. Okay.
Hazishiki keki.
Okay. Oh.
Hazishiki karatasi. So tutaziweka tu hapo ndani alafu tuweke kwa oven.
Okay. Haya.
Sawa sawa.
Bado tuko katika hali ya kufundishana hapa.
Ah.
Niliwaambia katika Tubonge Bila Kiki tunafundishana, na leo tumewaambia tunafundisha jinsi ya kubake. Maanake watu wengi tunachukuaga kitu simple. Unapenda sana kwenda supermarket ununue cupcakes, lakini kama uko na vifaa you can make it your own. Na teacher madam ama Madam Jane amesema anafanyaga pia lesson. So haba na haba hujaza kibaba. Maanake ukikuja kufundishwa ma lesson kitu fulani una learn. So tunaweka spoon moja moja.
Yes, one spoon itatosha.
Okay. Na hebu niulize, hatukuweka baking powder?
Hapana, hatukuweka baking powder kwa sababu ule unga nimetumia ni self raising.
Oh. Oh, okay, so oh.
Self raising ni ule unga already umewekwa baking powder, so you don't have to add baking powder. But ikiwa utatumia ule unga wa kawaida, then hapo lazima uweke baking powder.
Hey. Eh. Unajua umenikumbusha kuna siku hii kutosoma mapishi inatatiza.
Yes.
Kuna siku tulituma mtu unga, unaambia enda nunua unga ngano.
Yeah.
Na sasa unajua kama hujaexplainia mtu hajui ni gani.
Yeah. Yes.
Akaenda kununua self rise na akapika chapati. Chapati ilikuwa mande.
Wow.
Zinaitwa mande. Sasa tulikuwa na hiyo chapati imefura na basi ilikuwa tamu.
Eh.
So chapati lazima ikakuwa na baking powder tayari. I think now ndo nimelearn that new thing.
Yes, lazima unga ziko tofauti.
Sasa mtu akaenda dukani asome kenye anataka.
Yes. Mpaka huo umejua wataka kutumia unga ule ambao already uko na, kama sasa for beginner sometimes pia wakitumia hii inawarahisishia kazi.
Sisi tulikula chapati. Eh. Eh. Hii ya self rise.
Hii ya self raising, yes, inawarahisishia kazi.
Anyway, wanaweza jaribu chapati. Chapati inakaa kama cake. Mimi nilipenda tukakula chapati ya keki amtena.
Mkakula tu chapati.
Eh.
Wow. So pia wale watu wako na gluten intolerance pia tunawatengenezea pia keki zao, pia wasikose keki zao.
Ina. Okay.
Kuna wengine pia wako na allergies maybe za mayai. Yeah. So they are also eggless cakes.
Eggless, yeah. I think I've heard of that, of the eggless.
Yes, they are also eggless cakes.
Ah, yeah.
Yes.
Na delivery yako tuseme ukitengeneza cake, huwa inachukua how long mtu akifanya? Maana kuna time mwingine mtu akifanya nakupigia simu leo nataka keki kesho.
Sasa unfortunately sisi hatufanyi hivyo.
Eh.
Yeah. Cake needs time.
Okay.
Cake needs time na utapata ikiwa client hajakupatia time vizuri, utatayarisha vitu aje?
Eh.
Alafu saa zingine unajua stima nazo hupotea.
Okay.
Na kama hapa tunapika na stima.
Eh.
Ikiwa sasa stima zimepotea na ulishaambia mteja keki inakuja, inakuwa shida.
Yeah. Ina time fulani. Okay.
Then we also believe in making fresh cakes.
Oh, okay.
Si ati tupike keki last week tukuwekee kwa fridge.
Ilale.
Yeah. So if one has to order, lazima at least atupatie kama 2 or 3 days. 2 or 3 days in advance.
Mapema.
Akwambie, "Ah, Jane, kesho kutwa." Kama saizi by Tuesday we already had our orders for Saturday. I think hata wa mwisho wamesha confirm leo for Saturday, so that you have enough time to prepare your ingredients, to bake and to decorate so that uwe na time.
Eh.
Lakini ile leo leo nataka leo keki leo, saa zingine inakuwa ni pressure.
Yaani yaani ni pressure.
Yes.
Yaani umenifanya nikasikia vibaya, maanake huyu Njenga alijua birthday yangu ni tarehe fulani. Alafu anakujua. Alafu hata mimi keki sijakata.
Eh, na akanyamaza.
Njenga, unaona vile sasa I'm feeling like kumbe unafanya order mapema, si haikukuja kama surprise ati leo ndio birthday yako.
Unafanya order mapema. Birthday sio surprise. Ama kwani birthday ni surprise?
Exactly. Na nilipeana tarehe yangu kitambo.
Eh?
Sijui, lakini anakuwa mwenye kupenda anatafutaga excuse.
Birthday ni surprise? Eh? Eh, birthday si surprise. Na any function is not a surprise.
Exactly.
You plan for the function.
You plan. So
Unless ni emergency imetokezea, but at least when you plan, it makes the work very easy.
I think you revenge for me tafadhali.
Eh? I'm telling you, Njenga.
You revenge it for me.
Yes, we shall do that.
Yani the smells. Inanuka, I can't wait to test them.
Inaleta kabisa.
Yani zikiwa zimeiva.
Sawa Sawa sawa, acha tuweke. So tulikuwa tumesha preheat oven and this ready.
Yeah. Okay.
So hizi tutaweka ndani.
Na ina mvuke kweli. So
Moto lazima uwe uko moto wa kutosha.
umekuwa safe. Yani with all this Oh, tuamini tulikuwa wakutoa na glove ya.
Ukiwa mwoga unaweza vaa gloves, lakini wakati wa kutoa kuvaa gloves usije ukachomeka.
Yani for you unaifanya inakaa very simple. So kwa the little like with all this experience, sasa sahii uko nayo.
Is it simple? Oh, sorry. Yes.
Do you think ama do you wish you had retired early?
Uh-huh.
Ndio ungekuwa yani superstar hapo mahali. Maki mimi naona unafanya kitu inakaa simple simple.
I think the time ya kuretire didn't really matter so much. Sinakwambia in school, I was teaching home science.
Oh, so ilikuwa tayari.
So home science is this actually, is helping kids even learn how to do cakes, how to make food, among other things.
Okay. Okay, yeah. Okay.
Yeah. So I think that time for me was just okay. There are many times even before nilikuwa nafikiria, hata my colleagues wengine walikuwa wananiambia, "Ah, Jane, wewe umeiva yani."
Oh. Oh,
Kwanza wengine walikuwa wakiniona nikiwa na model nguo. Maanake wakati huo nguo ndo nilikuwa nazifanya sana.
Wafanya sana.
Ati you can showcase your clothes, because hata when I was in college I even attended the Smirnoff Award for designers. You can imagine.
Okay.
Yeah.
Okay.
So hii wakati wote I can say ilikuwa tu preparation, preparation, preparation.
Okay.
So that age for me around 40 was just okay.
It was not bad.
Yeah, it was not bad.
Alafu wenyewe wanasemaga life begins at 40.
Life begins at 40, yeah.
Kuna mtu anangoja hivi life yake ifike 40, anasema my life inaenda hivyo.
Yeah.
Mpaka saizi umefikia, mpaka sasa venye uko. So umekuwa yani hata kuna mambo bado sijagusia mtazamaji hajajua.
Yes.
What can you tell maybe your younger you? Maana kuna mtu pale ako ungeambia nini mtu?
Planning life.
Yeah.
Life ni kitu you can't quite know what lies ahead, but you have to be prepared.
Okay.
And at every step that you are in, enjoy life at that stage.
Okay.
Kama huwa naambia watu wadogo wale wako college, ukiwa uko college, like for instance, if you are a girl in college, enjoy your college life.
Okay.
Do everything that people do in college.
Okay.
Avoid getting babies in college so that you can enjoy also that phase in college.
Yes.
Ushaelewa?
Very true.
And then so that ukishatoka hiyo phase, ukienda phase nyingine, like maybe working, work, give your all.
Yes.
Enjoy pia that phase ya kuwork so that uweze kujibuild we mwenyewe, uweze kujijua wewe mwenyewe, because unajua wakati uko mdogo saa ingine maybe hautaweza kujijua vizuri wewe ni mimi Sharon ni nani, yani ni nini kweli nahitaji.
Ya kuwork. Okay. Very true. Very true.
But unaona ule wakati sasa umekuwa independent kabisa, umeshamaliza college, kama labda ni kazi umefanya, unapata pia nafasi ya kuweza kujijua vizuri na kujijenga na kujipanga life yako, ni nini nataka katika maisha yangu, what kind of life do I want?
Unahitaji to find yourself. Yeah. Exactly. Okay.
Even if you want to like get married, what kind of a life partner, yeah, do I want?
A man, I'm a life partner that you want.
So that unakuwa somehow uko prepared. But they say when life gives you lemons, make lemonade.
Tuna make lemonade. Haya, one thing people don't to enjoy okay, one thing that people don't know about you ni gani?
Important ni kuenjoy life. Yeah. One thing that people don't know about me.
Na usiseme color green. Usiseme color green.
What is it that people don't know about me?
Si wewe ni mwalimu?
Mi ni mwalimu.
Mwalimu anasemaga huwa maansa ziko chap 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 chap.
Yeah, najaribu kufikiria a good attribute.
One thing.
Yeah, a good attribute.
Okay.
Eh? Okay, they know I'm a teacher.
Really?
They know I have patience. But
Hawajui ni mkulima.
mkulima mdogo, mkulima mdogo sana. Mkulima mdogo sana. No.
Okay. Is it true that no?
What is it that
Lazima kuna kitu people don't know about you.
That's why I'm trying to think what, because I think me, I have an open life.
Ai, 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 hapana.
Yes. I think I really have an open life.
Wanajuaga unagotaga njenga. Wanajuaga mtu akikosa. You see, those are the things.
Wanajua when I give, I give, I give. When I love, by the way, I love yani with all With all my heart.
My heart, Okay.
And when I give, I really give with all my heart. Lakini pia mtu ukishanikosea na kuweka tu kwa chemba.
Kwa chemba. So hiyo ndio watu hawajui.
Hiyo I think maybe watu hawajui.
Those who see you smile.
Na kuweka tu kwa chemba. I don't know how to show ati kama madharau ama nini, but I'll just put you in a chamber.
Okay.
Yeah? And not really get into you so much. Ushaelewa?
Okay.
Yeah.
I'm going to imagine.
Because sometimes someone can hurt you.
Uh-huh.
Yeah.
Okay.
You will tell them, or maybe they don't know. You can tell them, oh, you've hurt me. But you might maybe need to put like a border. So I put people in chambers.
In chambers.
Yeah.
Okay.
By the way, even some of my clients, unfortunately.
Sasa
Business is hard. No, business is hard.
You know, clients.
But there are sometimes you meet very, very difficult personnel. Mpaka you have to pray to God, yeah, to help you to know how to deal with some people.
Oh, wow.
So even in business, by the way, if it gets to a point that you have to let go and put someone in a chamber, just do for your sake.
In business. For your sake.
Like for instance, I have pressure.
Okay.
I would not want to die. I was just telling my friends, I didn't retire. I moved from teaching high school to teaching baking.
To teaching Baking.
So I have a long life to live. The people I interact with have to journey with me, isn't it?
Okay. Very true.
Positively.
Positively. Yeah.
You understand? Positively. So if you're a hindrance to my health, wataka nikufe saa hizi? Kweli nitakubali?
Hapana.
Anyone nikijiangalia mimi, my mother is alive.
Yeah.
My grandmother is like 90, going towards 100.
Wow, okay.
She's so, yani she is aya, tena carefree, yani ile
Ako active, ako vizuri. Anaishi maisha yake.
anaishi maisha yake. Hata yeye amekuja kupata pressure uzeeni.
Yeah.
And we don't stress her. So why should you allow another person? Not just the people you are dealing with in business, but how, I mean, any other person.
Another,
You can close your mind and decide, I don't want anything to affect my life, because your health is also very, like me, I am very sensitive about my health.
To affect my life, yeah. Okay.
Yeah. I've passed through journeys of health issues, and I know and I accept.
Well, okay. Okay.
Actually, hata wakati mwingine nikiomba Mungu, wanaambia Mungu, God, please don't give me bridezillas.
Okay.
Bridezillas are those brides you will not rest. Sometimes you imagine now with your life, with your medical condition, you want to give it your best. So you don't need any negative external pressure coming your way. By the way, hiyo mi huwa nasema tu kabisa, Mungu usiniletee bridezillas.
I think bridezillas.
And I thank God I get very, very good, very, very good brides.
Brides, why?
Very, very good brides.
Why?
And I even made a cake for wedding cake ya mtoto wa president wa Southern Sudan.
We are sorry. You see that the people now we bring kwa Tubonge.
And the bride was very nice.
I'm so I
Very, very nice. She didn't give me stress.
usually tell people, because yani I usually tell people, nyinyi mnataka kupata story kama hizi wapi?
Yeah, she didn't give me stress.
Kama mtapata kwa Tubonge Bila Kiki.
And the other day, I made for Baba.
Because niliwaambiaga, kwa baba. Haya.
I made for Baba his birthday cake.
You see the people, it's bad.
Yeah, in January.
Haya. Aki people huwa naambianga this is stress free.
Stress free. So those are the blessings I like.
That's you people.
And then I'm a person of a positive energy.
Yeah.
And I always tell my kids, you attract
What you are, who you are.
who you are.
Yeah, you attract who you are.
And if you wake up and you decide, I want positive energy, positive energy will follow you.
You energy will follow. Very true.
You understand? But you wake up and you decide negative energy.
Actually, that's nasemaga tu. It will usually come up.
Negative energy. So I always, even with my kids, I keep telling, hata wao wanajua wimbo ni kama positivity.
We are here. I think that's the way.
Even Mosi knows positivity, anajua. You bring even a negative energy even to work.
The whole day nakwambiaga no.
Let me tell you, the power will go out, will go off, sijui ingredients will happen because there is negative energy.
Negativity in that place. Yeah, very true.
Yeah. So I am a believer of positivity and positive energy. So that even if negative energies will come in, they'll be overshadowed by the positive energy that you have around.
The positivity that is in there. Yeah, speaking of that, because I'm vile umeongea mambo positivity. Because I'm sure you business people na wengi wanaweza hata hawa wanajua.
Yes.
Have you ever met maybe a client mwenye first approach asema like you can't do this work? Have you ever said that client that Amekuona but hajajua what you're providing, but sema, you know what?
Yes.
I feel you cannot do what I want.
Yeah, sometimes those things are there.
Eh. Mm.
Even sometimes, like a lot of times I meet my clients online. Unaweza hata kuongea tu na simu.
Okay. Mm.
So saa zingine mtu ukikutana naye anakuona. There's one time mtu aliambia, "I thought you are big."
Ah ah.
So akaona tu kamama tu kafupi hivi kana kadogo kadogo.
Eh. Eh, eh, eh.
Akasema, "Utaweza kunitengenezea?" But you see now once they see what you are capable of doing, from your work, unapata mtu kweli anakuwa na confidence.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Because such approach, don't you feel when una feel kidogo, hata una feel like wewe sasa wewe you have patience.
Not really.
Imagine mpate mtu kama mwenyewe hana patience na umeshanidharau.
Not really. Not really. Actually hata mimi usmile tu.
Do you think maybe you feel I can because I can imagine meet such clients, unaweza mbebaje? Because I'm sure kuna watu hapo nje who have services, either makeup, nails, nywele, yani anything.
Yes. Yes. Those challenges are there, but you have to have your own mechanism of dealing with such.
I think you need to tell them. Unafaa uwaambie, maanake I think that's the major point.
Yeah, when you have clients maybe who are coming to you, this is for business owners or entrepreneurs.
Business people, yes.
Yeah, you have a client coming to you and sort of like wanting to demean you.
Mm. Mm.
Don't buy that. Don't buy it. Just present yourself and have confidence in whatever you're doing. Because definitely you're doing whatever you're doing because you have confidence.
Mm.
It's confidence that makes you be able to even deliver, and you are knowledgeable in whatever task, yeah, that you're giving out.
Mm-hmm. Yeah. Yes. That you are given. Mm.
So once you don't become belittled, don't become, just have confidence, stand firm.
Mm. Mm.
Let them at least know what you're able and capable of doing, and they will have confidence in you.
Mm. Mm. Yani napenda sana. Kidogo leo tumeingia English kidogo. Maanake watu wengi wanajua Tubonge Bila Kiki, wanajua the word, but no, it's fine.
Oh. Na Kiswahili sana. Okay, mara nyingi uchanganya changanya, unachanganya changanya.
Ni ujumbe. Tunachanganya, ni sawa, changanya changanya, bora tu ujumbe tukufundishe, tukuelimishe, alafu we pia uambie mwenzako, maana niliambiaga maybe ujumbe si wako, lakini kuna mtu anafaa asikie ujumbe huu.
Kabisa. Kabisa. Aha. Kabisa, kabisa.
So shukran sana, tunaenda part ya pili yenye tunataka kufanya decoration, tangu zingine zina iva, alafu tukwambie what next. Mimi naangalia naona tu mautamu tamu.
Ah, hapa ni mautamu kabisa.
Maskari skari, yani nimependa sana. Kule kitambo kwetu kule kwende kuna iva, wacha tuje tufanye ma dessert.
Eh, eh, yes.
Lakini kabla tuonyeshe dessert, what has been your highest moment tangu uanze biashara ya keki?
My highest moments is I think learning and improving myself every other time, because unajua katika hii industry designs, mifumo, nini, kila siku vitu vipya.
Okay. Mhm. Mm. Yeah, vipya, okay.
Sasa wajua ukijifundisha kitu kipya, it just becomes
Mm. Perfect, yeah, perfect, yeah.
perfect, exactly. A very good step now to take you to the next step.
Naweza kuniambia ile ya kutengenezea baba ya South Africa, in South Africa?
Hey. Ah, mtoto wa president wa Southern Sudan.
Ah. Ulifeel aje?
Nilifeel raha sana.
Si ndio eh?
Ah, sana. Kwanza pia baba, yani wakati anakata keki ile anakula.
Eh.
Ah.
Unasema that's my work.
So that's my work. And then he's enjoying.
That's my work. Eh.
It really feels very good also.
Me I told them nilikuwa nimeonja donuts. Nikakuwa tu nasikia mautamu kidogo nisahau niko kwa show, nilikuwa nasema leta nyingine tuongezee.
Yes.
Hata kitambo naendelea dessert, I remember there's a picture nilikuwa ulikuwa unafanya nini?
Yes.
Mimi najua ninaona mautamu mpaka sijui where we starting hapa.
Aha. Sasa hii ni desserts. We also do desserts for functions. Maybe sasa maybe katika wedding, other than just cake.
Okay. Mm.
Unapata mtu maybe pia anataka a few desserts, eh.
Okay.
Watu wakishamaliza kula chakula pia wakule kule some desserts.
Okay. Some desserts.
So pia huwa tunafanya desserts. Sasa kama hii ni strawberry jelly
Okay. Okay.
na custard. So hii ni design tu nimefanya, nikaslantisha the jelly.
Okay. Eh. Okay.
Unajua katika kazi mpaka uangalie creativity, ufanye kitu cha kuvutia.
I'm telling you.
Sasa wewe mwenyewe ukiangalia tu hivi inakuvutia.
Eh. Eh, kwa sababu ningekwambia ningechukua jelly shwa na kale kama so this one umeweka ka design.
Yes, unaweka at least ka design wakati maybe unaslantisha the container.
Okay. Aha.
Yeah, so that jelly ikiset inakuja ile shape ambayo
Okay, okay. Mm. Uifanye.
unataka itokezee.
Oh, actually you can see it's in different shapes.
Yeah.
Oh, okay, okay. Mm, mm.
And then sasa na custard.
Okay.
Yeah.
Uh-huh.
Then baada hiyo pia tuna Tunaongezea decoration.
Mm.
Unajua katika hii kazi kuna terms mbili huwa zinasumbua watu.
Eh. Ehe.
Garnishing and decoration.
Mm. Garnishing and decoration. So garnishing ni?
Decoration. Now garnishing, it is for savory dishes.
Ah.
Ona kama umepika chakula chako, maybe hata kama ni sima na sukuma na unataka kuongezea madoido madoido.
Okay. Mhm. Aha. Okay.
Now you say you're garnishing.
The food.
Yes. But when it comes to sweet dishes, kama cakes, desserts,
Okay. Mm. Oh, hiyo ndo decore ni it's, oh.
it is not garnishing.
Kwa hivyo kama ni chakula ya kukula ndo garnishing.
Yeah. Salty.
Salty.
Yes.
Ukiweka kachumbari, ukiweka ka cucumber design.
Yeah. You know, desserts are sweet foods.
Yeah.
Desserts are sweet foods that are taken after a meal.
Mm. Okay.
Shaona.
Okay.
Inaonekana temperature zetu kwa fridge
Mm. Baridi sana.
hazikuwa baridi sana.
Oh, wow.
So we do it like that.
So speaking of garnishing na hiyo decoration, I remember kuna picha niliona. Oh, si udaku. Kuna picha niliona kwa mtandao.
Si umesema hapa tunabonga bila kiki.
Tuna bila kiki, ndio tufundishane. Kuna picha niliona umesimama kando ya keki kubwa sana imedecoratiwa vizuri.
Yes.
So that's decoration.
Yes.
Hebu tell me more about that picture. Mm. Maana niliona kidogo kuna flag ya Kenya.
That cake or that picture ilikuwa Nigeria.
Ah, yeah. Ehe, okay.
Port Harcourt.
Potato.
Yes, Port Harcourt. Ndo nikajiambia vile nimefika kule.
Eh, ujichomelee lebo ya Kenya. Niliona nikasema, and then the cake was so Kenyan.
Lebo ya Kenya, proudly, proudly Kenyan. Yes.
Okay.
So nilikuwa nimeenda special class for castle cake.
Ah, okay. Castle.
Yeah.
Castle.
A castle. That was a castle we made.
Mm. Eh, niliona actually it was mm.
Yes. From sugar art.
Eh, okay.
So nilikuwa nimeenda Port Harcourt kwenda kufanya hiyo class.
Mhm. Uh-huh.
It was something that I had really, really desired to do for a very long time.
Mm. Okay. Mhm.
So nikaambia tu Mungu tu anijalie, aniwezeshe niweze kuattend.
Eh, okay.
So nilipoona hiyo class imekuwa advertised, because kuanzia last year I'd actually wanted to do that class.
Mm.
Lakini sikupata wenzangu ambao labda walikuwa wako na same dream.
Okay. Okay. More dreams, yeah. Mm. Mm, mm, mm.
Ushaona, I approached a few, but wajua wakati mwingine unapata wataka kufanya mambo, but not everyone is at the same, yeah, or wants maybe to journey at that particular time.
Mm. Is in the same ideas ama yeah. Uh-huh.
So hii nafasi ilipotokezea nikasema, regardless, wacha niende hata kama nitakuwa peke yangu.
Mm. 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 Mm, mm, mm.
Na hiyo trip nilipanga tu kwa uwezo wa Mungu.
Okay.
Let me tell you.
Eh.
Hata finances sikuwa nazo.
Ehe. Alafu
Hata finances. I saw the class in January.
eh. Ah, just juzi juzi tu.
Yeah, January.
Okay. Mm.
Alafu, because I had desired to really attend such a class.
That classes. Mm, mm.
Nikaona hiyo class January.
Mm.
Nikajiambia, hii class jamani, si nimekuwa nikitaka siku nyingi.
Mm.
And I prayed and I felt something in my spirit telling me, "Jane, go."
Go. Mhm.
Iliambia tu, "Jane, go."
Yeah.
And what I decided to do, nikaomba hiyo usiku.
Mm.
Nikaomba, nikaambia Mungu, Mungu, si unajua hii class vile nimekuwa nataka kwenda. Mi naona huu ndio wakati ya.
Mwaka. Eh.
So nikalala nikifikiria.
Mm. Okay.
Sasa unajua mpaka uombe alafu usikize sauti ya Mungu, Mungu anakuambiaje?
Mm. Ndiyo.
Aya. Na pia I shared with my kids, I shared with my mom.
Mm.
Akaniambia nenda.
Mm.
Nikaambia, "Hey mom, hiyo pesa yote?"
Yeah.
Akaniambia Mungu ata provide. And that's exactly what.
Yeah.
The following morning niliamka huyo, nikaenda nikalipa deposit for the class.
Eh. Oh, God provided.
Na nililipa deposit bila tikiti ya ndege.
Imani. Unaambiwaga you go by faith.
Imani. Ah, me, if it is faith, I call myself a woman of faith.
Ah. Mm. Faith. Wow.
Literally a woman of faith.
Mm, mm, mm. And if you have faith, yeah.
Nilienda nikabook hiyo class. Kama sina tikiti. Unajua nimetoka kulipa school fees na watoto wengi pia wanasomesha wale wangu wa kuzaa na wengine.
Eh. Na wengine eh.
So nimeenda nimelipa school fees, engagements the beginning of the year, nini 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 nini, nimebaki hapo sina pesa.
Mm. Okay. Mm.
But nikasema tu Wacha niende. Nilienda nikalipa and I told God, this is a test and I know I will make it.
Okay.
Kalipa class na nikaja nyumbani na nikaanza kucheka.
Like
Manake Mwasi ndo yuko hapa, ndo nikamwambia. Akaniambia, "Ah, mom, I know you. You with your faith you'll go." Nikamwambia, "Okay, sawa, amen." Na hivyo hivyo tu pole pole, within 2 weeks yeah, I had within 2 weeks I had already booked.
Ukamani ikakuwa enough for you.
Okay, that day I booked my class, and within the next 2 weeks, somehow God just provided. Literally, yani you don't know.
Yeah, I know. I can imagine. I know how sometimes.
Yani me, I tell myself my testimony is the way God just provided. Nikajua, yes, this was God's perfect time for me to go for that class. So nikakata tikiti ya ndege, so nikawa tu nasubiri nasubiri time kwenda.
Time.
Yeah, and I had a very, very nice time.
Na maanake niliona wanatengeneza hizo castle and tuseme ukweli na nasema bila kiki, sijaona Mombasa that someone has made such castles zenye ziko kama hizo ni Nigeria style.
Ah.
Do you think maybe ni nini ilikupeleka huko and maybe do you think you can do it here kama Mombasa Bakers?
Yes, nikienda kusoma kusomea that castle designs and those other things walikuwa wamefanya. It was because huku sijaona watu wakijaribu kufanya especially such huge big castle cakes.
The castle. Yeah.
Kusema tu ule ukweli, watu hufanya maybe tu kidogo kidogo, but because I knew inahitaji a lot of knowledge to be able to build that humongous structure. Si unaona mpaka unapanda na ngazi?
Kama basi Nyangazi nikaona we, I was like okay.
Yes, mpaka unapanda na ngazi, yeah. I knew I needed to invest. Umeelewa? Niende nifundishwe because wakati mwingine unaweza kuamua kujaribu jaribu vitu, but you end up sometimes having a lot of waste, having a lot of mistakes ukifanya ukinini, manake haitakuja exactly.
Mistake maanake haitakuwa the perfect way.
So that's why mimi niliamua, let me sacrifice, let me look for this money, niende kule, niende nisome so that nikija huku pia, because pia nilikuwa na marafiki zangu, other bakers who've also admired such kind of cakes.
You need someone to teach you. Yeah.
Lakini sinakwambia sasa katika hii safari kuna wengine walitaka kwenda, lakini pia fedha, unaona saa zingine fedha inakuwa changamoto kubwa sana, hawakuweza kwenda kusafiri.
Okay. Fedha. Yeah.
Lakini wakaniambia, "Lakini Jane, wewe nenda, wewe ni mwalimu wetu, enda urudi uje utufundishe."
Ukikuja enda urudi utusaidie. You teach us.
Yeah.
Wow.
So nimerudi with all knowledge because Nigerians wako mbele yani.
Kwa hivyo keki kule na huku is
Ah, yeah, wale wako mbele. They also have very good products. The ingredients are super. Me, I will not lie. Their flavors are good.
Sema mimi naona hizi zetu ziko nzuri.
Wale nakwambia pia wako na vitu vao vizuri vizuri, wako na vitu vao kama icing sugar yao, the icing sugar, that Suzanne icing sugar, yaani ingefika Kenya, mi ningefurahi sana.
Oh, vizuri, yeah. Aya, una make tu connection na Meko, unaleta na DHL alafu zinafika.
Hiyo icing sugar yao ni nzuri sana, mpaka hata wakitengeneza fondant.
Ni nzuri.
Unajua wakati mwingine unaona vitu vingine kwa mtandao, but ukienda kuviona real, that's when you really appreciate.
Wow.
Ushaelewa, yeah. So nilirudi with enough knowledge pia nifundishe bakers wa hapa Mombasa na wengine pia wa Nairobi pia wameanza kuniuliza, "Jane, when are you having a class?
Mombasa.
Would like to come." But kama ni ya Nairobi, I'll just organize niende tu kule once I get at least a good class ambao wako willing, yeah.
Wow. Organize at least one day, mfanye kama tour and then wako wengi willing. Very true.
But mi mwenyewe pia nimekuwa katika group ya kujaribu sana kuempower especially Kilifi bakers, because tunataka pia the quality of cakes tunatoa, yani ziwe ziko sawa.
Okay. Sawa.
Hatutaki watu wakikuja kufanya weddings Kilifi ati wanakuja na keki kutoka Nairobi.
Eh, Nairobi, yeah, actually, because mentality like kule ni bara, like
You know? Unajua zamani watu walikuwa na hiyo mentality ya kule ndo kunatoka vitu vizuri, huku hakuna vitu vizuri.
ni bara, yeah.
So we are trying to break that so that hata wale watu maybe wa upcountry, Nairobi and so on, wanataka kufanya their destination weddings huku Mombasa ama Kilifi.
Mombasa ama
You know Mtwapa is Kilifi, eh?
actually Mtwapa ni Kilifi.
Yeah.
Ni kweli.
Yeah, Mtwapa is Kilifi.
Kilifi County.
Lakini sasa wajua ukiwa coast, kama mtu akiwa kule, akisema watu wa coast, hata mimi ni mtu wa coast because pia Ukunda tuna deliver.
Tuna deliver.
Yeah, pia huko pande za Kwale tuna deliver.
Tuna deliver.
Pande za huku kama ni pande za Kilifi, yes, tuna deliver.
Mariakani, Kilifi, huko Taita.
So standard pia zikiwa ziko juu, wajua Si pia ni kusaidia pia wale wenzangu, wale bakers, so that at least exactly, tuinuke, ndio wale watu pia wako mbali.
Unashika you rise, usikuwe mbinafsi ya.
Hata sometimes you get clients online, maybe wako abroad, wanataka kufanya their weddings huku Mombasa.
Huku Mombasa.
At least when they see that people around here also have the knowledge and they are capable of doing, si tutapata kazi.
Mnapata kazi.
Tutapata kazi, tutainuana. Yes.
Wow. I think nimelearn kitu. Tumeambiwa kwamba ukiwa na knowledge usikuwe mbinafsi. I think that's the correct word.
Yeah.
Mbinafsi ama mchoyo. Yeah, ukipata knowledge kama yeye Madam Jane alienda nje akalearn something that it's very unique. We usually see you Nigerians ndio wanafanya. But opportunity imefika Mombasa, Kilifi County especially. Ama pia wanasema Mombasa Coast Region.
Coast region.
So if you're a baker and you're really interested kulearn, manake si idea moja unakufa nayo kila siku. You una learn kitu mpya so that you have even more sales, I think so.
Exactly.
So Madam Jane ako hapo, contact tulikupatia tayari na tutaziweka. Just get in touch if you want to learn something that itakujenga. Maana kwambia tumia hela ikuletee hela.
Yes. Kabisa.
Maybe last thing you need to share kabla tufunge show yetu.
Yes.
What the last thing that you need to tell someone?
Katika wale ambao wako katika biashara, kujiendeleza, I think mi huwa naona mimi ni I'm an educationalist. So I really believe katika masomo. Yaani mtu katika ile daraja yoyote yuko, ni vizuri akijiendeleza kimasomo. Hata kama wewe ni fundi wa mbao, usiwe comfortable tu pale uko.
Yeah. Yeah. Very true.
Umeelewa? Jifundishe pia zaidi.
Zaidi.
Ikiwa wewe ni mkulima, ha? Jifundishe pia zaidi. Na mimi I think hiyo ndio kitu imekuwa inanisaidia kuanzia wakati nilipokuwa tu bado nafanya kazi.
Zaidi. Okay.
Over the holidays, wakati huo keki Mombasa sio watu wengi walikuwa wakifanya. Watu wengi Nairobi ndio walikuwa wakifanya keki.
Makeki.
Exactly. So wakati mwingi ilikuwa hata kama maybe ni wakati wa holiday, mimi huyo nishaenda zangu Nairobi.
Nairobi. Eh, okay.
Eh? Nishaenda Nairobi kwa wale ambao wako mbele.
Unawajua.
Wakati pia Albert akiwa yuko shule, nilikuwa na take hiyo advantage. Nikiwa nimeenda kumsalimia mtoto, naenda kama maybe Joybells.
Naenda kuexplore.
I go and learn 1, 2, 3 things. For me sijawahi kuona kama nimefika mwisho. Hata juzi my brother ananiambia, "Eh, wewe, si umefanya masters nyingi sana za hizi keki. Mpaka sasa hii ni PhD," lakini nafikiria sana hapa ni mwisho kweli?
Keki, yeah. No, no.
Sidhani. Because for me, I feel getting knowledge and moving from one level to another is very paramount in whatever field mtu ako nayo.
That's something. Very
Whether ni hii ama ni vipi, manake pia inakupatia confidence katika kazi yako, inakuendeleza pia daraja lingine katika kazi yako, na pia inakukuza pia wewe.
kweli.
Kama sasa hii safari, nimejuana na watu wengi sana kule Nigeria, kusema ule kweli.
We mwenyewe. Nigeria.
Tena bakers, top top bakers.
Connection. Top bakers.
Ushaelewa? Hata kuna mwingine anataka kuja Kenya mwaka huu.
Connection at least now mwaka huu ya.
Ushaelewa? So wakati pia unapoenda kusoma na nini, you also grow your wings.
Yeah.
You grow your tentacles. Ushaelewa? Na pia wewe mwenyewe pia unajipata pia unajiendeleza. Na ukijiendeleza pia si inakusaidia pia katika kazi yako.
Unajiendeleza.
Na pia you won't get bored kila saa kufanya the same thing, the same thing, the same thing.
Kazi yako. The same thing.
At least ukiwa na variety pia inasaidia sana sana sana.
Inasaidia sana. Sana sana.
Yes.
Yaani tumemaliza show yetu na niliwaambia tulikuwa tunapika. Ndio hizi. Msije mkasema tulikuwa tunaambia ziko jikoni. They are here already. So sisi tutabaki ni kukula. Wewe kama hujaonja tushakwambia place wenye utapata teaching, decoration, alafu ambapo gani gani ni nyingine. So we stick with decoration na kufundishana.
Yes.
Kama tunaambia katika motto yetu ya Tubonge Bila Kiki ni kufundishana, kuelimishana, kusaidiana, pia tunakujenga kiimani.
Kabisa.
Maana tumekwambia you need to spread your wings, you need to learn, usikuwe mtu wa kuwa one thing na kubaki nayo. You need to learn. So remember to tell a friend, tell a friend. Anatupata story nzuri, maanake here it's a story to change a story. So subscribe, share, Tubonge Bila Kiki. From all of us tunaambia tunawapenda sana. See you on our next episode.
Yeah.
Thank you.